Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limeshambulia hospitali ya Gaza mara kadhaa na limeua takribani watu 30 kati ya watu ambao walikuwemo ndani ya hospitali hiyo. Jeshi katika utawala wa Kizayuni wa Israeli limeshambulia mara kadhaa hospitali ya Kamal Adwan na majengo kadhaa ya karibu ya makazi ya raia kaskazini katika ukanda wa Gaza na kuwaua Wahindi pamoja na Wapalestina wasiopungua 30 pamoja na kuwajeruhi wengine wengi. Hassan Abu Saira, mkurugenzi katika hospitali hiyo, amesema kwamba kulikuwa na mfululizo wa mashambulio ya anga katika pande za kaskazini pamoja na magharibi mwa hospitali hiyo. Mkuu huyo amebainisha kuwa hali katika hospitali hiyo pamoja na viunga vyake ni ya majanga, huku kukiwa na idadi kubwa ya majeruhi wakiwemo wafanyakazi wanne pamoja na kada ya tiba. Amesema kwamba tunashangaa kuona mamia ya miili katika mitaa ambayo inazunguka hospitali hizi. Sambamba na mashambulio hayo ya kinyama, vikosi vya jeshi katika utawala huo wa Kizayuni wa Israeli vimeendesha kampeni kubwa ya kuwakamata wagonjwa, watu wao ambao wanakaa nao pamoja na watoaji huduma, na kuwalazimisha wengine waondoke hospitalini hapo na kuelekea katika mji wa Gaza. Mkurugenzi katika hospitali hiyo ameeleza pia kwamba hospitali hiyo imekosa kabisa madaktari wa upasuaji pamoja na vifaa vya matibabu ambavyo vinakaribia kuisha kabisa. Anasema kwamba maripota katika vyombo vya habari walioko hospitalini hapo wameeleza kuwa wagonjwa pamoja na wafanyakazi katika hospitali hiyo wamelowekwa kwenye dimbwi la damu baada ya mashambulio mengi ya ndege zisizokuwa na rubani za jeshi katika utawala huo wa Israeli katika kituo hicho cha tiba ambacho kimezingirwa. Inafaa kukumbushwa kuwa tangu Oktoba 5 mwaka huu jeshi la Israeli limeanzisha mashambulizi makubwa ya ardhini kaskazini mwa Gaza, ambako Wapalestina wamesema lengo la mashambulio hayo ya kinyama ni kutaka kulinyakua na kulikalia kimabavu eneo hilo na kuwahamisha wakazi wake kwa nguvu. Wanasema kutokea Oktoba 7 mwaka wa jana ulipoanzishwa vita vya kinyama vya mauaji ya kimbali huko Gaza, hadi hivi sasa utawala huo wa Israeli umeishaua takribani wa Palestina 44,612, wengi wao wakiwa ni wanawake pamoja na watoto, na kuwajeruhi takribani watu 105,834. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, shirika la afya duniani WHO limelaani vikali kabisa mauaji hayo ambayo yametekelezwa na Israeli katika hospitali hiyo. Shirika la afya duniani WHO limeonya kwamba mashambulizi ya Israeli ambayo yanaendelea kaskazini mwa Gaza yanaendelea kuzuia upatikanaji wa huduma muhimu za afya ambazo zinahitajika kwa watu. Akizungumza na waandishi wa habari katika mji wa Geneva, Uswizi, kiongozi ambaye ni mwakilishi wa WHO katika eneo ambalo linakaliwa kimabavu la Palestina amesema kwamba ufikiaji wa hospitali za Kamale na Indonesia bado imewekwa vikwazo vikali, huku kukiripotiwa uhaba mkubwa wa vifaa vya matibabu, mafuta pamoja na vitengo vya damu, pamoja na operesheni za WHO zinaendelea kutatizwa kwa kiasi kikubwa. Amesema tangu Oktoba mwaka jana na kufikia tarehe 4 Disemba mwaka huu, asilimia 58 ya operesheni 273 ambazo zilipangwa kuongozwa na WHO ndani ya Gaza aidha zilikataliwa, kufutwa au kuzuiliwa kabisa, huku kukiwa na operesheni chache zaidi ambazo zilizokamilika kaskazini katika ukanda huo. Mashambulizi katika utawala huo wa Israeli katika hospitali hiyo yanaendelea. Dokta huyo ameelezea kuwa operation 5 Disemba, ndege zisizokuwa na rubani za jeshi la Israeli zilitekeleza mashambulizi katika hospitali ya Kamal Adwan huko Beit Lahia, kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Wanasema mgonjwa mwenye umri wa miaka 16 aliuawa kwenye kiti mwendo akipelekwa katika vipimo vya X-ray. WHO imesema tangu tarehe 7 Oktoba mwaka wa jana hadi 6 Disemba mwaka huu, zaidi ya mashambulizi takribani 12,049 yametekelezwa katika utawala huo wa Israeli dhidi ya huduma za afya, ambapo mashambulizi 591 yamethibitishwa huko Gaza, wakati anakwambia mashambulizi 658 yamefanyika katika ukingo wa Magharibi. Tukiwa bado tupo katika ukanda huo huo wa Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende katika Taarifa hii hapa ambapo tunaambiwa kwamba afisa wa Hamas amesema kwamba mazungumzo ya kusitisha mapigano pale Gaza yameanza. Afisa mwanaharakati katika mapambano ya Kiislamu Hamas amesema kwamba wapatanishi wa kimataifa wameanza tena mazungumzo na harakati hiyo ya ukombozi wa watu wa Palestina na Israeli kuhusu kusitisha mapigano. Afisa huyo wa ofisi ya kisiasa ya Hamas amesema siku ya jana kwamba juhudi ambazo zimeanzishwa tena kwa lengo la kukomesha mauaji ya kimbari pamoja na kuachiwa huru wafungwa wa Kipalestina ambao wanashikiliwa na Israeli yameanza tena. Kiongozi huyo ameliambia shirika la habari la AFP nchini Uturuki kwamba makubaliano ya kukomesha mauaji ya kimbari ya Israeli ambayo yamedumu kwa muda wa miezi 14 yanatarajiwa kufikiwa. Amesema kuwa Hamas haijapokea pendekezo lolote imara la kusitisha mapigano na anaamini, amesema kwamba Hamas inasisitiza kuhusu matakwa ya msingi ambayo iliwasilisha katika duru ambazo zilizopita za mazungumzo. Amesema kwamba ikiwa pamoja na kusitisha vita vya kudumu, kuondoka na kuondoa vikosi vya jeshi ambavyo vipo katika ukanda wa Gaza na haki ya Wapalestina waliokimbia makazi yao huko Gaza kurejea makwao. Lakini pia amesema kundi la upinzani la Palestina liko tayari kulainisha msimamo, lakini tu katika utekelezaji, ikiwa ni pamoja na kwenye ratiba ya kuondoka kwa wanajeshi wa Israeli kutoka sehemu muhimu za Gaza. Wakati duru ya awali ya mazungumzo mwezi Agosti, Israeli imedai kuwa baada ya kusitishwa mapigano yoyote irudishe uwepo wa kijeshi katika mstari wa Philadelphia ambao ni eneo la kimkakati kwenye mpaka wa Gaza pamoja na Misri na katika eneo la Netzarim. Tukiachana na taarifa hiyo, twende tukaangalie kinachoendelea kule Yemen, ambapo tunaambiwa kwamba wananchi wa Yemen wamesema kwamba hawababaishwi na vitisho vya Marekani, wataunga mkono wa Palestina. Wananchi wa Yemen wamefanya maandamano mapya ya kila wiki katika mji mkuu wa Sanaa pamoja na miji kadhaa nchini humo kusisitiza uungwaji mkono wao kwa Wapalestina ambao wanakabiliwa na vita vya mauaji ya kimbali ambavyo vimetekelezwa na Israeli. Siku ya jana Ijumaa, Wayemeni walikusanyika katika maandamano makubwa katika mji mkuu wa Sanaa pamoja na majimbo mengine ikiwa ni pamoja na Saada, Hudayadi, Haija, Ibi, Bayada, Mahmani, Jawid, Dharam pamoja na Takzizi, ikiwa ni kuonyesha mshikamano kwa Wapalestina, huku wakiwapongeza watu wanamgambo hao wa Hamas wa Kipalestina kwa kusimama kidete dhidi ya watu wa Israeli. Wakiwa wamebeba bendera za Yemen pamoja na Palestina, waandamanaji hao walipiga nara kama vile ewe Gaza, ewe Palestina, wa Yemen wote wako pamoja na wewe, na utawala wa uhalifu ambao utatoweka muda si mrefu na ushindi utakuwa ni wetu, wakiashiria tawi la kijeshi la wanaharakati la Palestina yani Hamas. Pia wamepongeza operesheni za hivi karibuni dhidi ya Israeli ambazo zimefanywa na wapiganaji wa Iraki pamoja na Yemeni, wakieleza kuungwa mkono operesheni za kulipiza kisasi ambazo zinafanywa na vikosi vyao vya kijeshi.